Ahlan wa sahlan, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, bila shaka umzima wa afya. Karibu niweze kukupasha na kukujuza mambo kadha kadha ambayo yanaendelea kujiri kwenye upande wa kimichezo. Hii ni Sport Zone kutokea hapa Mashwishi TV. Tunajikita zaidi kwenye mpira ama michezo kwa ujumla, kuangalia yale ambayo yanakuwa yanajiri kutokea sehemu tofauti tofauti na kisha nayaleta kwako kupitia hapa. Muhimu hivi sasa ni kuhakikisha kuwa unakuwa sehemu ya familia hii kwa kusubscribe. Ingia YouTube, search Mashwishi TV, alafu bonyeza button ya subscribe. Hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishi TV. E bwana, leo niko na Jemedari Said, mchambuzi wa soka ambaye ameendelea kutuchambulia na kutupa dondoo ama mtazamo wake kuhusiana na mambo kadha kadha. Leo anaandika kuhusu sakata la Simba ambalo linaendelea kwa hivi sasa, bila shaka unafahamu. Anasema Simba ikishinda ni ya Mo Dewji, ikifungwa ni ya Mangungu. Simba Sport tangu baada ya kubonda 5-1 na Yanga wameendelea kuweseka. Wamefukuza makocha wawili, lakini bado kuna shinikizo kutoka nje kwamba viongozi waondoke pia. Anasema katika viongozi wanaotajwa na wengi kutaka waondoke ni mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, wala sio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdalla Muhene Try Again au Mo Dewji. Nimetafakari kidogo tu kwa nini kwenye hili jambo baya anatakiwa Mangungu kuondoka na sio Mo. Anasema na sio Mo Dewji, na kwenye mambo mazuri kote anaonekana Mo Dewji au mwakilishi wake Try Again na sio Mangungu. Anasema ukimuona Try Again ndio umemuona Mo Dewji kwa kuwa Salimu anatokana na upande wake, na ukimuona Salimu ndio umemuona Mo Dewji kwa kuwa ndiye aliyemteua. Wakati wa usaili Mo yeye mwenyewe au kupitia Salimu atasema ametoa kiasi gani kusajili msimu huu, na watu watafurahi sana na kumsifia. Timu ikifanya vibaya au usajili kubuma, anatajwa mwenyekiti wa Simba Mangungu. Kwa nini amemsajili Onana? Kwa mfano Simba Day waliokuwa karibu na rais na pengine hata kuongea na Salim ni Salim na Mo Dewji. Mangungu akaonekana sana na hakuna aliyejali. Ikaja African Football League, rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe akamtambulisha Mo Dewji kama mwenyekiti wa Simba na watu wote wakafurahi, ili hali mwenyekiti yupo na kutambulishwa na hakuna aliyejali. Leo timu imekula mabao 5, watu wanamtaka Mangungu apishe na sio aliyetambulishwa mpaka kwenye stage African Football League. Labda Simba watuambie kuanzia leo ni wakati gani Mangungu anakuwa mwenyekiti wao na wakati gani au kwenye matukio yapi anakuwa sio mwenyekiti. Kinyume chake ni kumwangushia jumba bovu tu. Kama huko nyuma walikosea kutolisema hili kikatiba au kwa kutolea maelezo, sio vibaya wakasema hata sasa, kwa kuwa muda wanao, vinginevyo watakuwa wanachanganya watu wenye uwezo wa kuchanganua mambo. Anasema ukimwona Mangungu vyovyote alivyo leo ni kutokana na katiba yao, wakati wanafanya marekebisho kumwingiza mwekezaji. Walipoambiwa wanapokosea majibu yalikuwa rahisi tu. Tunataka furaha na timu inashinda ndiyo furaha yetu. Leo wanapigwa, wanataka nguvu za mwenyekiti wao ambazo hazipo kikatiba. Huwezi kula keki ukaimaliza yote kisha ukabaki nayo mkononi. Huyo ni Bin Kazumali. Yes, comment za wadau ni nyingi sana, nitapita nazo hapa baadhi. Huyu anasema tunakuheshimu Jemedari, ila kwa hili tuache tafadhali. Msimamo wetu ni ule ule tu, hatumtaki Mangungu na Try Again. Kama wamekutuma waambie msimamo wetu ni ule ule. Anasema makolo hayawezi kuelewa, achana nayo yatakusumbua. Anasema kwa hiyo nataka tufukuze wote kwa pamoja, sio sisi tumeamua kwanza na Mangungu. Unaona, akipisha Mo pesa utatoa wewe au acha ubwege. Anasema kaka, hii Mo inabidi isepe tu, Simba hawawezi kabisa mwekezaji kwa brand yao, huyu jamaa Mswahili mbinafsi. Anasema niongezee jambo, na endapo impact ya Mangungu sio kubwa kwenye timu, basi hata akiondoka hakuna kitu kitabadilika na kuwa shida changamoto kwa Simba usio Mangungu ni usajili. Moja ya ahadi zake Mangungu alisema katika uongozi wake hatofungwa na Yanga, kwa hiyo akashindwa kutimiza ahadi yake, acha ajiuzuru tu. Pale Mangungu ndio tatizo, maana hata Kushangilia kwake kulikuwa kwa mashaka. Kaka wewe hii huijui, tupo ambao tunajua kwa nini tunasema Mangungu aondoke. Yaani huu wimbo wanaujua ni wanasimba. Wewe sikiliza kitu alafu kaa chini waza wai wanasema hivi. Wanasimba sisi sio wajinga kiasi kwamba tushinde kuelewa tatizo. Tunajua mpango mzima wa Simba kukandwa tano. Najua unamtetea Mangungu lakini hujui ujinga anaotufanyia. Huyu ni Tony Simba Sport Clubs. Lakini wanasema kuna wakati sasa, kuna wakati Sambovu inasema ukweli, leo umeongea point tangu nikujue Kazumari. Anasema na nyie ndio mliosababisha Simba ishuke. Mo alipokuwa anaongoza hapo mambo yalikuwa safi kabisa, mkaanza uswahili wenu, wao Mo anaifanyia timu ya familia, sijui ananufaika yeye na wanachama. Walivyokuwa wajinga wakaanza kumpiga vijembe Mo. Baada ya hapo wamekuja au wapigaji, kila kitu ni hovyo kabisa. Anasema maskini husemwa kwenye mabaya, kwenye mazuri matajiri ndio hutakiwa. Kwa usishangae. Anasema huyo jaribu tena ndio wa kudili naye, sio huyu Mangungu, ni jumba bovu. Anasema Jemedari okay sawa. Comment ni ndefu sana. Anasema yeye anatetea maslahi ya wanachama wa Simba kama katiba haimpi nguvu, na ni katiba ya Simba wanapaswa kukaa kama wanachama wafanye amendment. Hakuna kitu hakiwezi kurekebishwa, wanachama ndio wanaamua nani awekeze chini yake, wanaweza fanya hivyo. Tuliambiwa tujifunze transformation ya Simba ni nzuri sana. Sasa kama ndio hii, hapana. Yanga tumewaacha mbali sana. Anasema bado hujasema mpaka useme. Anasema Mo kazi yake kutoa hela, sasa hao wengine kazi yao kutumia hela. Sasa kama hela inatoka alafu analeta ujinga, wakae wafanye nini? Anasema mkuu huwa anaheshimu uchambuzi wako, ila kwa goli 5 hatuna utani. Kumbuka Yanga tulipowafunga 5, kiongozi Lord Nchunga alijiuzulu, kwani hawa kina nani? Yes, anasema Mangungu ana cheo ila hana madaraka. Tanzania hii hakuna peace. Sawa. Anasema tatizo huyu mzee hana sifa ya uongozi, yaani mwenyekiti gani anakuwa hana nguvu? Hata ukiangalia pale wageni wakija utaona wapo na watu wengine. Sasa kama wanamnyanyasa na uongozi gani na wanachama ndo waliomchagua? Anasema ndo tujiulize, kwenye uongozi wapo wengi, kwa nini yeye aonekane kuna tatizo? Ngoja tuone. Yes, hizo ni comment. Anasema baada ya kubamizwa goli 5 leo umeona machungu kidogo yamepoa, ndo unakuja kuchambua huu mwaka utateseka sana. Anasema kwa nini wampangie kikosi cha kucheza Babulo Batinho? Bongo hakuna wachambuzi, kuna wachambaji. Lakini anasema we naye mnafiki, tumesema waondoke wote, hata ikiwezekana Mo pia aondoke, tumechoka. Okay, sawa, hizo ni comment tu kutoka kwa mashabiki wa soka kutoka hapa Tanzania. Bwana, asante sana kwa kuungana na mimi, asante kwa kunipa support yako, umeendelea kutusupport kwenye kila hatua. Yes, yote kwa yote tuweze kufika pale ambapo tunahitaji kufika. Usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kutoka hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure nakupa kile ambacho unastahili kukipata kutokea hapa.